Mwana has_billion, mambo yanazidi kuwa moto. Unaambiwa usiku wa kuamkia leo Willy Paul kutokea nchini Kenya ameachia, na kwa wale ambao walipata hii story kabla hiyo ngoma kutoka, ilibidi watumiwe neno la anaenda kuachia ngoma ambayo itaenda kwa jina la Simba, SIMBA, Simba. Kumbuka hayo yote yamejitokeza baada ya Willy Paul kuweza kuingia kwenye mtafaruku pamoja na Simba la Masimba Dangote. Anamzungumzia Diamond Platnumz, moja ya legend, lakini pia wanamuziki ambao hawapoi kutokea nchini Tanzania, lakini pia akiwa kama icon wa East Africa, msanii pekee mwenye wafuasi wengi zaidi kwenye mitandao ya kijamii, lakini msanii pekee ambaye pia amefanikiwa kuwa miongoni mwa wale wasanii wengine ambao wamefanikiwa kuweza kukaa kwenye ulimwengu wa mziki, kwenye game la mziki kwa kipindi kirefu, na akiwa bado ana maintain status, yani akiwa bado ana perform kwa ukubwa. Diamond Platnumz baada ya kuelekea nchini Kenya na baada ya kutokea migongano ya hapa na pale, ukatokea kutoelewana kati yake yeye pamoja na waandaaji wa show ambayo alitakiwa kwenda kuperform. Basi unaambiwa bana, kulikuwa na maneno mengi, na miongoni mwa maneno ambayo alikuja kuleta balaa yalikuwa ni maneno kutoka kwa Willy Paul akidai Diamond ni kama aliuogopa uwezo wa Willy Paul, yaani aliogopa Willy Paul kupanda jukwani kwake kabla ya yeye, kwa sababu angeweza kusepa na kijiji, halafu Diamond asingeweza kupata watu. Yalikuwa ni maneno kutoka kwa Willy Paul pamoja na watu wengine kwenye mitandao ya kijamii, lakini Diamond akawa ameyakanusha. This time Willy Paul anaachia ngoma ambayo inaenda kwa jina la Simba.
Na kama makubaliano yalivyosema, tarehe 6 nilifika Nairobi nikiwa super excited na timu yangu nzima. Kuja wenyewe tuna shauku ya kuperform Kenya. Napenda kuperform Kenya kwa sababu Kenya wananipenda sana, na kila nikija kufanya show wananisupport sana, wanajaa, tunaimba, tunacheza, tunafurahi kwa pamoja. Hata show yangu ya mwisho, October 1st ilikuwa yani proper sana. It was a history. So nikaja super excited kwenye show, timu yangu nimejiandaa kila kitu. Siku moja before siku ya show, kesho yake nikafika kwenye venue uwanjani kama maelekezo yanavyotakikana. Mapema nimefika pale kufanya show as a headliner. Nimefika pale kwenye venue, toka nafika kwenye venue, nakumbuka nafika pale alikuwa anafanya show Khaligraph. Unajua mimi nikifika kwenye show sipendagi kuingiaga kwenye backstage. Napendaga kukaa kwenye gari tu. Yaani mimi nakaa zangu kwenye gari tu, nasikia raha kukaa kwenye gari. Toka nafika kuna vurugu chini ya stage kule zisizojulikana za sababu gani. Nimekaa kwenye gari ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu. Mimi nimekaa zangu tu nasubiria muda wangu wa kufanya show mwenyewe, nasema ukimaliza utanisikia. Vurugu, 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 vurugu hazikauki. Watu wanafanya show. Meneja yangu akamuita organizer. Akamwambia mbona kuna vurugu nyingi? Kwani hujaandaa vitu vyako vizuri? Panga vitu vyako vizuri, ukiweka vurugu kwa sababu inakuwa sio salama kwa msanii. Basi akasema nipe dakika 10 tu, kile kitu nitakiweka sawa. Tumekaa vurugu zinaendelea, zinaendelea, zinaendelea. Niko nimekaa upande huko kwenye gari yangu, nikahamisha upande mwingine, nikasema hizi vurugu hizi zisije zikanisogelea mimi bure, ngoja nihamie upande mwingine. Kahamia upande mwingine. Asubuhi muda wangu wa show. Kaa, tumekaa, tumekaa, tumekaa kwa masaa mengi. Meneja yangu akamwita tena organizer. Akamwambia mbona vurugu hazishimaki, vurugu zikahamia tena upande nilokuwepo mimi. Anasema hizi vurugu mbona haziishi? Na msanii mbona hapandi kwenye stage, kuna nini kinaendelea? Msanii anapofika kwenye show anatakiwa akae lisali moja tu, baada ya lisali moja apande kwenye stage. Lakini sasa vishapita masaa mawili, msanii amekaa tu na kuna vurugu zinaendelea na tunahamisha gari sehemu nyingine, bado vurugu zinakuja na hebu jaribu kucontrol situation yenu, sisi ni wageni hapa, hatutaki kuingia kwenye namna ya vitu vyote vya vurugu. Basi tumekaa, okay, mwandaji anasema dakika 10 tu kile kitu kitakaa sawa, dakika 10 tu, na pia msanii atapanda. Haya. Tukakaa tena, mida inaenda sasa, kunaelekea kuwa alfajiri. Yaani alfajiri zako unafika saa 9, kunatakiwa kwenda asubuhi.
Na manager akamuita mwandaaji akamwambia, msanii wangu amefika muda mrefu na amekaa sana. Lakini kwa bahati mbaya hata kufika hapa, kwanza tamasha lako kuna vurugu ambazo sijui za nini sasa zitusu. Kicha pili, sasa inafika saa 3 msanii wangu hapandi kwenye stage. Umeandaje event yako? Kuna taratibu gani? Akamwambia inapoendelea msanii itabidi nimuondoshe kwa sababu usalama hamna. Na wewe ndio organizer, wewe ndio hapo utakiwa upange vitu vyako vizuri. Akasema nipe dakika 10 tu basi atapanda. Okay. Subiri. Na vurugu zitaisha. Dakika 10 zikapitiliza. Sasa tunaenda kuitafuta alfajiri, maana sasa inafika 9 hiyo. Kwa kweli meneja yangu kuweza kuruhusu tena mimi kuendelea kubaki pale. Kumwambia organizer kwamba mimi nadhani show yako haujaiandaa vizuri. Sababu toka tufike hapa kuna vurugu. Yaani mimi nilikuwa niko pale naona show kila msanii alikuwa anapanda chini kuna vurugu. Mimi mkaza kwenye gari naangalia tu. Kupanda Zuchu kwa kuna vurugu, Rayvany kwa kuna vurugu, sijui pale kuna kila msanii kwa kuna vurugu tu ambazo mimi sijui za sasa sababu gani. Na sasa management yangu haikuweza kuruhusu tena niendelee kubaki pale kwa sababu hali ya usalama haikuwa nzuri. Na for that tulimlaumu mwandaaji, tukamwambia mwandaaji, kwani event yako umeandaa vipi? Ungeandaa pasipokuwa na sasa vitu vya vurugu na nini, kwa sababu kuna mashabiki na sasa hivi sasa inaenda kwa alfajiri na msanii hawezi kupanda kwenye show alfajiri, watu watakuwa wamechoka. Pia hivi watu watakukasirikia, wataona kama msanii labda amechelewa kuja kwenye stage, kumbe kafika mapema. Wengine watamuona na dharau. Show haitakuwa pia nzuri kwa sababu sasa msanii atakuwa yani watu wamechoka, wamekuja muda mrefu, watu wamelipa fedha zao. So watu wanapolipa fedha zao lazima upange muda sawia wa show zinaendaje, nani anafika wapi, ndio mambo yanafanyika hivyo. Basi baada ya yule nadhani hakuweza kutimiza, basi kabidi meneja kuniondosha, kanirudisha hotelini. Niliumia kwa sababu I was so excited kuperform. Unapoambiwa na management kwamba itabidi tukurudishe hotelini, unaumia, but what can you do? Management ashakwambia muda sio, anakwambia mazingira sio mazuri. So sababu kubwa ya mimi kuondoka kwenda kufanya show ni tulifika pale mapema, tukakalishwa pale takriban masaa 3 pasipo kwenda kwenye stage, na pale kulikuwa kuna vurugu tu ambazo hatujui za sababu gani. So basi tukaondoka, tukaona organizer alipanga pengine. Kusema wakati mwingine akiandaa vizuri inshallah tutakuja. Sasa nimefika hotelini kesho yake, anza kuona story tofauti kabisa. Mmoja msanii anasema sijui nilisusa kufanya show kwa sababu sikutaka yeye sijui adharauliwe.
Yapi ni maoni yako baada ya kusikiliza kwa dakika zote hizi ambazo umefanikiwa kusikiliza kile ambacho Diamond alikuwa anakizungumza?
Wengine yani kulikuwa kuna story nyingi za uongo ambazo kwanza zilinisikitisha sana. Unajua mimi ni mtu ambaye kwanza
Tuambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.